Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko shehena ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema tamaa ya fedha ya mponza Bernard Morrison. Yanga yampiga faini ya milioni 1.5 kwa kuzungumza na chombo cha habari. Chama wa Simba aridhishwa na utendaji wa Rais Magufuli. Habari nyingine nasema Simba yazidi kukaribia ubingwa wake. CAF yamweka chungu kimoja Samatta na mkali wa Chelsea Drogba. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema hakikisha Simba ubingwa. Utata, mchezaji huyo ametangaza kumaliza mkataba na klabu hiyo Julai 14. Sakata la Morrison Yanga lafikia patamu. Tanzania mwenyeji kufuzu Olimpiki. Juventus kumvuruga Arthur. UEFA yaimwagia sifa lukuki TFF. Zuchu meno nje. Gazeti michezo la Jiji, gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kutangazia ubingwa Mbeya. Morrison Mkude wafungiwa mechi mbili. Aubameyang hana hatia kama Van Persie. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Bocco asogeza ubingwa Simba. Mabao yake mawili yaifanya Simba ibakishe pointi 2 tu ili kujitangazia rasmi ufalme kwa msimu wa tatu. Yanga Morrison filamu inaendelea. Luiz kuendelea kupeta Arsenal. Gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa inasema Simba bado pointi 3 tu. Karia avunja ukimya sakata la Morrison. Rungu la TFF la waangukia kina Mkude. Gazeti Habari Leo lenyewe napambwa na habari kubwa inasema Simba ya ukaribia ubingwa. Morrison aivuruga Yanga. Luiz aongeza mkataba Arsenal. Nyota ya Samatta yazidi kung'ara. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa, Simba yabakiza dakika 90 kunyanyua kombe. Atupele aipigia biashara hat-trick Azam ikipoteza Kaitaba. Morrison azua balaa uongozi GSM wafunguka. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Bocco aisogezea Simba ubingwa VPL. Kingwendu wadai sanaa imekuwa ngumu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Beki kinda mashakani Yanga. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema bado saa 96 tu. Tiketi ya kafu hiyo, huyo Bocco balaa, Molinga anatisha. Waarabu wamtibulia Morrison Yanga. Na habari nyingine nasema Imail asema tumehujumiwa. Leo Alhamisi EPL Southampton versus Arsenal saa 2 kamili usiku. Katika gazeti hili kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Sports Club wanaongoza wakiwa na pointi 78, Azam FC nafasi ya pili pointi 58, Yanga nafasi ya tatu pointi 57 na Namungo FC nafasi ya nne pointi 55. Habari nyingine nasema Mwamnyeto atema cheche, Minziro aanza kunogewa. Premier League leo Alhamisi saa 4 na robo usiku Chelsea versus Manchester City, Stamford Bridge. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa unasema waache wauane. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Liverpool yajitosa kwa Jadon Sancho. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema boss GSM afunguka mazito ya Morrison, Yanga yamkata shilingi milioni 1.5. Habari nyingine nasema wapeni kombe lao, ni Simba ikishinda magoli 2-0.
Simba yainyuka Mbeya City ikifunga Prison 2 bingwa. Molinga iokoa Yanga Taifa ni wakati ikitoka sare ya magoli 2-2. Kesi ataja dau analotaka asaini Yanga. Mkataba wa Shiboub wajadiliwa Simba. Na gazeti nalo lina ile top 3 ya ligi kuu Tanzania bara kama nilivyokusomea hapo awali. Simba point 78, Azam FC point 58, na Yanga ikiwa na point 57 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara.